Ikhwata al-iman, tahaddathna fima madha an tib wal asqam. Tumezungumzia kipindi kilichopita maradhi na tiba zake, na tukasema maradhi yanayomsumbua mwanadamu ni maradhi ya sampuli tatu. Maradhi ya kwanza ni maradhi ya akili, maradhi ya pili ni maradhi ya nafsi, maradhi ya tatu ni maradhi ya roho, na tukayafafanua. Tukazungumzia maradhi ya roho, tukasema ni maradhi ya nguvu za giza, na maradhi ya roho tuliyakuta yamegawanyika makundi makuu matatu. Tukaona katika maradhi ya roho kuna hasad, kuna uchawi na kuna majini, na tukawaelezana baadhi ya alama zao. Na zile dawa za yale maradhi ya majini tukasema dozi zake ni chupa 6. Ukiwa na hasad, ukiwa na uchawi, ukiwa na majini, tulieleza dawa zake ni hizi hapa, chupa aina 9. Wewe ukiwa na hasadi tu kimbilia dawa hizi 9, inshallah Mwenyezi Mungu atakusaidia. Lakini tukasema maradhi namba 2, maradhi ya akili. Haya maradhi ya akili dakhartuha, tunayaweka akiba na yenyewe yatafuatia nguo yake. Tukaingia maradhi ya leo namba 3 au namba 2 sasa, kwa sababu ya akili tunaacha maradhi ya nafsi, maradhi ya kibaiolojia. Maradhi ya kibaiolojia ni maradhi tuliyataja mengi sana siku iliyopita katika darsa, japo ilikuwa ni jana tu. Maradhi ya nafsi, maradhi ya nafsi ni mfano wa maradhi tuliyataja ya arthritis. Maradhi ya arthritis ni amradhul a'dha ay aljawarihi. Maradhi haya ni maradhi ya mifupa, pingili za mgongo kuuma sana mpaka miguu kuwaka moto, kiuno kuuma, magoti usiseme kutokamana na uzito, mifupa kusagika sagika. Kuna baadhi ya watu hasa ikifika jioni homa, lakini pia wakashauriwa wale kongoro. Basi mtu mwenye maradhi haya tulimwandalia dawa za aina tatu. Dawa zake za aina tatu mtu mwenye maradhi haya ni hizi hapa. Dawa ya mwanzo inaitwa idhama. Idhama ni mifupa ya adhmu. Hii dawa imechorwa uti wa mgongo. Ishukuriwe hii dawa, ina mimea mingi, lakini mmea namba 1 ina mmea wa mtamba. Mtamba ni mmea unaweka uteute kwenye viungo kuliko hata lile kongoro. Kwa yule mtu ambaye anagonjeka viungo vikavu, pingili zimesagika, akitumia mtamba anakuwa na nafuu katika dawa inaitwa idhama. Lakini pia kuna shi'ir. Hii shi'ir ngano iliyopikwa na zeti zaituni, inasaidia viungo na inaongeza mpaka ufahamu wa akili. Lakini kuna dawa za kuchua sehemu yenye uvimbe, sehemu yenye maumivu, sababu ina menthol nyingi. Basi mtu mwenye maradhi haya ya nafsi, maradhi ya arthritis, hizi dawa hizi. Katika maradhi ya nafsi kuna maradhi mengine haya min sayyi al-asqam, yanaingia katika maradhi mabaya sana. Maradhi yenyewe haya ni maradhi yanaitwa maradhi ya figo, mpaka mtu anafanyiwa dialysis. Mtu anaweza akatobolewa hapa, akatolewa maji. Mtu anaweza vile vile akatobolewa mkononi au huku pajani huku, kwa sababu hapati hata haja ndogo, figo zishaharibika na ni mtihani mzito, uso umevimba, miguu imevimba. Tena tunamwasa apunguze mtu huyo kula vitu kama chumvi, vitu vikali. Na sasa hivi matatizo ya figo mpaka vitoto vidogo, kwa sababu watu siku hizi kuna maradhi mengi. Sasa mtu anatumia dawa muda mwingi mpaka zinakuwa chronic ndani ya mwili, zinaua figo, figo zishafeli tayari. Ni hatari iliyokuwepo kubwa kabisa. Sasa maradhi haya, kuna mmea unaitwa nanatu.
Mmea huu ni mmea safi sana na mafuta ya kasti na unioni. Huwezi kuitibu figo bila kutoa poison, kwa sababu figo ndio inakamata kila kitu. Kwa hiyo katika maradhi ya nafsi kuna hizi dawa. Wale ndugu zetu washafikia stage ya dialysis wasiogope stage hiyo, watumie hivi, wamtawakal Allah subhanahu wa ta'ala. Tiba ashab, tiba za mimea, miti ya asili, ndani yake kuna baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani yake kuna baadhi ya ahadithi, kuna athar ziko ambazo ndani yake kuna matemshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zinaombewa dua hasa, hazipikwi mpaka basmala, bismillah. Najua bismillah ni ismullahi a'zam, watu hawajafahamu uzito wa bismillah. Ukiingia chooni, ukiingia msikitini, bismillah. Ukitaka kulala, bismika allahumma amutu ahya. Hata Nabii Allah Nuhu ameandaa jahazi lake, ashaingiza watu, mvua inanyesha, Mungu anamwambia ondoka, anamwambia naomba ignition switch. Ni push, ni batani, ni ufunguo, iko wapi key yake? Akaambia simu bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi la ghafurur rahim. Alipopiga bismillah likaenda bismillah. Kwa hiyo bismillah ni jambo kubwa kabisa. Kitaka kupika bismillah, tutangulize bismillah. Hii ni dua kubwa sana, bismillah. Kwa hiyo dawa hizi za alkidney zinawafaa watu sana, hata kidney stone, figo yenye mawe, basi tumie hizi dawa biidhnillah, utakuwa sawa. Haya ni sehemu ya maradhi ya nafsi. Lakini maradhi nambari tatu, maradhi nambari tatu ni maradhi muhimu sana, ni maradhi muhimu sana, maradhi ya ulcers chronic, madawa ya madonda ya tumbo. Mtu mwenye vidonda vya tumbo, dawa ni zaidi ya hizi, lakini tumaini hizi hapa. Ukiwa una athari yoyote ya ulcers, vidonda hivi vimeshindwa kusikia dawa, tumia hizi. Leo tunajadili maradhi ya nafsi. Tumetoka maradhi ya roho, leo tumeingia maradhi ya nafsi, kesho tutaingia maradhi ya akili. Hivi vidonda vya tumbo vilivyokutesa miaka mingi, dawa zake hizi hapa ni nzuri sana. Lakini pia maradhi mabaya ya moyo, maradhi mabaya ya moyo dawa zake ni nyingi, lakini hapa imekuja moja kwa sample. Iko dawa inaitwa Qalbun Marid, ipo dawa inaitwa Fuadak, na kuna dawa inaitwa Majmua al-Qulub. Hizi ndio dawa za maradhi ya moyo. Kwa hiyo ukiwa pressure ya juu, ukiwa moyo umetanuka, ukiwa moyo unauma, ukiwa moyo umetanuka ile mishipa, basi dawa za moyo vile vile ni nzuri na utapata nafuu ya hali ya juu sana. Lakini si hivi tu, kuna maradhi yanaitwa saktatu dimaghia, yanaitwa shalal, maradhi ya kupooza. Hata hii dawa imeandikwa shullat, ni shullat, ni past, imepooza. Shullat yaduhu, pooza mkono wake. Hizi dawa ziko karibia pisi 5 hivi, lakini hapa ameniletea 3. Dawa hizi za maradhi ya stroke, kuna dawa hii, kuna hii. Ni kutambulisha tu kwamba pia ukiwa na maradhi yale baridi, dawa yake katika maradhi ya nafsi ipo. Lakini pia kuna dawa za maradhi ya bawasiri zipo, lakini pia kuna dawa za maradhi ini na bandama pamoja na hiyo figo. Lakini pia maradhi kwa shida za kina baba, matatizo ya kina baba, dawa zao zipo. Na hapa nifanye tashjii kidogo, mushajaa, ni summarize kwamba kitu chengine kilichoongezeka katika nusus, katika udokozi kina baba, tujitahidi kidogo kupunguza kurukaruka katika ndoa na tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu miongoni mwa matatizo ya nguvu za kiume kuna baadhi ya wanawake, kuna baadhi ya dawa wakipaka, ukimwendea hapo hapo huwezi kusimama tena na nguvu za kiume zinakufa. Hilo moja.
Lakini kuna wengine wameshikwa na mashetani, ukimwendea tu basi hiyo habari inakufa. Hiyo mbili. Kitu cha tatu, kutumia mindili wahid rida, kutumia kile kitambaa cha kujisafishia kimoja. Hii ni hatari, siku nyingine tutakuja kufafanua hapa. Lakini miongoni mwa vitu vinavyoua mahaba ni kutumia handkerchief moja, leso moja. Baada ya habari zile, itakiwa mwanamke awe na kitambaa chake na baba awe naye na kitambaa chake, kwa sababu kuna usakhati, kuna usakha zinatoka kule. Hii ni hatari. Lakini hapo hapo ni kunong'onezeni, ni kunong'onezeni. Kuna baadhi sitaki kusema sana, lakini wacha niseme tu, wacha niseme. Pia mtu ukistareheka naye wacha nisiseme, maana nikisema hivi watu watatumia njia hiyo. Wacha niseme tu, kwa sababu njia ya kupangua itapatikana. Naeleza kabisa na njia ya kupangua. Basi kuna baadhi ya wanawake unamkera, wanaenda kuoa, kisha anakuambia nitakuonyesha inshallah. Wewe nitakuonesha, utaona kama utakwenda kusimama na husimami tena. Wanachokifanya ile mimdili alofuta ile ya usakhati, anaipiga mafundo afu anaficha mvunguni, ufanye wewe jambo tena, na anatabana katika yale mafundo, ananuiza. Ni baadhi ya sehemu za sihiri sihiri. Hata mwanamke alomroga Mtume, Allah anatuambia wa min sharri nafathati fil uqad, jikinge, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqaba, alafu wa min sharri nafathati fil uqad, najilinda na shari za mwanamke mwenye kutabana katika mafundo. Mwanamke huyu Labid al-Yahudi kapiga fundo la kwanza kwa Mtume sasa, kapiga fundo la pili kwa Mtume, kapiga fundo la tatu kwa Mtume, kapiga fundo la mpaka kapiga mafundo 11. Alipopiga mafundo 11 akatabana, alafu akaenda kufukia kwenye kisima. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Jibraili, zile aya ukikusanya Falaq na Nasi ni aya 11. Kwa hiyo ilianza kusoma qul a'udhu birabbil falaq, fundo la kwanza likafunguka. Min sharri ma khalaqa, fundo la pili likafunguka. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, fundo la tatu likafunguka. Wa min sharri nafathati fil uqad, fundo la nne likafunguka. Wa min sharri hasidin idha hasada, fundo la tano likafunguka. Qul a'udhu birabbin nas, fundo la sita likafunguka. Malikin nas, fundo la saba likafunguka. Ilahi nasi, fundo la nane likafunguka. Min sharri alwaswasil khannasi, fundo la tisa likafunguka. Alafu nini? Alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi, fundo la 10 likafunguka. Minal jinnati wan nas, mafungo ndo 11 yakafunguka yote. Sasa wewe ukiona mbona kaniambia hivi afu mambo yamekuwa hivyo, wanaambiana na ni siri yao. Hasa baadhi ya kabila fulani fulani ndo wana mchezo huo. Wewe tafuta tu kile kitambaa, ukishakiona kile kitambaa, hesabu ya yale mafundo, afu soma hizi muawidhatain. Maana ya muawidhatain, walinzi wawili hawa. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo kinachotakiwa wewe soma uzuri, amenipiga mafundo mangapi? We kila fundo soma aya hizi, aya hizi zitakukagua na uchawi. Kwa hiyo nataka niseme pia kina baba, baadhi ya vitu vinavyotutoa katika control, baadhi ya vitu vinavyotupoteza sisi. Unakuta kuna mwanamke ukijamii naye unakufa wiki nzima, mwezi, ima katengenezwa. Na kama ni kutengenezwa, wana tabia, anafuatiliwa yule mwanamke, kile kitambaa pale anapoanika ndo wanakichukua. Kikishachukuliwa kile, wanaenda kupiga yale mafundo, wanafukia ardhini ili usione. Atateseka huyu. Yoyote ambaye mke wake alilalamikaga vitambaa vyake vya faragha havioni, basi mume si mume tena. Ndo wanapotahiniana ukewenza hapa. Ndo pale mtu ambaye unaona umezoea kuyazoa. Sasa bibi wadogo baadhi, si wote wana roho mbaya. Anaingia kwenye ndoa, nia yake na jazba, mke mkubwa aachwe na watoto. Utaona kama utakaa hapa, japo na wakubwa nao wana tabia hizo, humu uingii ndugu yangu. Sasa ndo unakuta anachokifanya, Anataimu vile habari za mume wake, ananuiza, anaenda kufukia. Akienda kwa bi mkubwa hakuna kinachofanyika kabisa. Sasa mwanaume usivamie kuoa tu. Ukitaka kuoa gana na nyonga, hasa maisha ya kileo, lazima uwe unajua mambo mengi, uwe unatafiti na usiende tu ile kijazba jazba. Kwa hiyo dawa hizi hapa za kina baba zipo. Kwa mfano kuna dawa inaitwa Bilatil Fununi. Maana Bilatil Fununi, ukumbi wa fani, vichwa vimetulia vikawaza ya kuwazua. Hii pia ni bimtilati sihr, ndani yake mambo yale ya sihiri. Lakini kuna dawa nyingine hawajaliletea hapa, inaitwa Nadhifatun. Nadhifatun ni nini ile sema Kiingereza ile ya kufuta ubao inaitwa nini ile?
Duster.
Duster. Nadhifatun, ufutio. Tamamu eh? Ile inafuta sihiri, ni vidonge fulani hivi vipo kama hii inaitwa Zihabu Rijza Shaitani. Yaani ni vidonge pia mfano kama hivi. Inawezekana ile manuizi mabaya wameenda kuyafukia chini kule kwa ardhi uoni. Basi vidonge vyake ni vidogo vidogo kama hivi. Unameza kila baada ya siku mbili kidonge kimoja. Kinaenda inshallah biidhnillah kubatilisha sihiri. Kwa hiyo kuna baadhi ya baba wengi hawana raha, wameoa maskini vitoto vyatu vidogo, kumbe wametahiniwa. Na huyo bi mkubwa ndo kakutahini, afu naye anakusikitikia, pole mume wangu, utapona. Yatapita, yasijui ni mtihani gani, mwelekee Mungu. Kumbe ndo ushatahiniwa. Unakuta una kijinamke kizuri lakini hakiliki, ukigusa umenasa. Sasa haya mambo haya lazima yaelezwe na watu waelekee tiba hizi za kisuna, waelekee tiba hizi za kiasili. Kwa hiyo kwa leo tusiongee maneno mengi sana, na leo sina haja ya kufanya hivyo, lakini nataka kusema tu kwamba tulizungumzia maradhi yanayompata mwanadamu ya sampuli tatu, hilo msilisahau. Tukasema maradhi ya akili, maradhi ya nafsi na maradhi ya roho. Maradhi ya roho tuliyababanua jana, tukaeleza na tiba zake, ni maradhi yanayotokamana na majini, mashetani. Leo tumegusa kidogo maradhi ya nafsi. Inshallah tukipata wakati mwingine tutakuja kugusa na maradhi ya akili vile vile. Baada ya kuyasema hayo, namba zetu zinapita hapo kwa ajili ya ushauri na kupata dua za aina mbalimbali, sampuli, namba zinapita, lakini zingine pia hizi hapa. Sisi tupo Tanzania, Buguruni Rozana. Kwa hiyo popote ulipo nasi tupo. Baadhi ya sehemu branchi zetu pia zipo, tupigie simu inshallah, tutakufuata, tutakusaidia au tutakutumia dawa popote ulipo. Baada ya kuyasema hayo niseme wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.